Katika mabadiliko ya baraza la mawaziri, Rais Samia ameanzisha cheo cha naibu waziri mkuu na kumteua Doto Biteko aliyekuwa waziri wa madini kuchukua nafasi hiyo na wizara ya nishati. Biteko katika nafasi yake ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulikia uratibu wa shughuli za serikali. Kwa mujibu wa kumbukumbu zilizopo Tanzania, nafasi ya naibu waziri mkuu kwa mara ya kwanza ilihudumu kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 1986 mpaka mwaka 1989, ambapo rais wa wakati huo Ali Hassan Mwinyi alimteua aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya kwanza Salim Ahmed Salim kushika wadhifa huo. Kwa mara ya pili nafasi hiyo iliundwa na Rais Mwinyi, ilikuwa ni mwaka 1993 baada ya kumteua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Augustine Mrema kushika wadhifa huo, ambapo Mrema alihudumu mpaka mwaka 1994 kabla ya kujiunga na siasa za upinzani. Yeremia Maganja, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2020 na mjumbe wa chama cha NCCR Mageuzi, kuhusu nafasi ya naibu waziri mkuu anasema:
Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kumteua Augustine Lyatonga Mrema kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani. Naona jambo hilo linajirudia tena. Tunaona ni kwamba kuna mzigo mzito kwa waziri mkuu ambao uzito wake ni mkubwa, kwa hiyo anaona ampe mtu mwingine wa kumsaidia. Hiyo ndio tafsiri. Haitaleta mabadiliko sana, kwa sababu mfumo wa utendaji kazi wa kwetu ambao tuliurithi kutoka kwa Waingereza bado uko vile vile, na hata akiwepo mfumo huo utamuhitaji kuufuata, utamtaka ufuate. Shida tulionayo ni kwamba watu waliopo kwenye utumishi wa serikali, utumishi wa kisiasa, utaratibu na miongozo ya mifumo hiyo hawaifuati.
Hata hivyo, ikumbukwe kuwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo mamlaka ya kuanzisha na kufuta madaraka ya namna mbalimbali katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama anavyobainisha mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA, Bwana Bob Wangwe.
Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 36 1, 2 na 3 zinampa mamlaka rais kuanzisha cheo chochote, kutengua, kurekebisha na kadhalika. Kwa maana nyingine, mamlaka ambayo rais anayatumia hasa kwenye kurekebisha baraza la mawaziri, anaweza akaanzisha wizara fulani akaiongezea majukumu fulani, au akaipunguzia majukumu fulani, au akapeleka majukumu kwenye wizara nyingine. Mamlaka hayo hayo ndio ambayo yanatumika pia kuanzisha cheo kingine, isipokuwa tu cheo hicho kinakuwa hakijaanzishwa na katiba.
Hii si mara ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri. Lakini kwa mabadiliko haya ya sasa, mchambuzi wa masuala ya kijamii nchini Tanzania Hamduni Maliseli anayataja kuwa ni mabadiliko makubwa katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Mabadiliko haya yana maana kwamba rais amekuwa akionya mara nyingi akitaka vitendeke, na lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni kutafuta murua wa kufanikiwa katika kile ambacho wanakifanya mawaziri. Kwa ujumla, utaangalia kilichofanyika ni mabadiliko, japokuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo wametolewa kabisa na kuletwa wengine, lakini kimsingi ni utendaji wa kawaida, ni kuangalia kwamba nani anaweza kupiti wapi kwa ubora zaidi, ni kujaribu kuchekecha na kuliweka kapo la utawala katika mazingira ambayo yanayomkinika kwa mtazamo wa rais mwenyewe.
Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko haya madogo ya baraza la mawaziri akiteua naibu waziri mkuu, mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu watatu ambao wataapishwa Septemba mosi mwaka huu.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Unakaaje kinyonge nyumbani? Farijika kwa kutumia bidhaa bora na za kisasa kabisa kutoka Mr. UK. Tumeamua kuipamba nyumba yako yote kwa bidhaa bora za Mr. UK. Jipatie bidhaa kama vile TV, friji, freezer, microwave, oven, water pump, washing machine, water filter, water dispenser na vifaa vya muziki kama vile speaker, sabufa, radio, soundbar na home theater. Lakini pia tutakupatia generator, AC, majiko ya gesi na Umeme, feni pamoja na vifaa vya maofisini vinavyotumia mafuta na umeme kidogo. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0677475101 au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @MrUK Tanzania. Pia unaweza kutembelea website yetu www.mruk.co.tz au tembelea maduka yetu yaliyopo Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Majira na Likoma. Mr. UK, the home of best quality.